Nashukuru mapasta,
I thank all pastors.
nashukuru viongozi wote wa maidara ya kanisa ya Holy Spirit.
I thank all department leaders.
Nashukuru na wake zenu wote.
I also thank your wives.
Nashukuru coordination.
I thank ordination.
Nashukuru waimbaji.
I thank singers.
Nashukuru kanisa lote.
And I thank the entire church.
Nashukuru wageni wazuri
I thank good guests
kuona mmetupenda na mmefika kwenye mkutano.
to see that you love us and you have come.
Sijaona watu wazuri kama nyinyi.
I've never seen good people like you.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
God of Abraham, Isaac, and Jacob may bless you.
awabariki. Mnisaidie tuwapokee ambao wanatufuata kwenye media kwa dunia yote.
Help me to welcome those who are watching us from far.
Tuko na mpendo ambaye yuko Norvege, mtoto wetu Justin
We have our son Justin from Norway
na familia yake kwenye wako.
and his family where they are.
Kanisa tushangilie kwa makofi kwa sababu amepartage kwa wengine wote ambao wanatufuata.
Let us clap because he has shared the whole week.
Tunakupenda mtoto wetu.
So we love you so much, our son.
Jana umenifanyia surprise na mtu mwingine mtumishi wa Mungu kanisani.
Yesterday you surprised me with another servant of God in the church.
Kwenye huko Mungu ajaze gala yako.
Where you are, may God fill your store.
Nilielewa kwamba hakuna maombi ya butasa inakuwaka.
I understood that there is no prayer of barrenness.
Kama vile mzee Bishop aliongea, kweli tumeona mkono wa Mungu.
Of course, we have seen the hand of God.
Mwenye aliona mkono wa Mungu ainue mkono.
Person who saw the hand of God may lift it.
Tusome maneno ya Mungu kwa topike inasema tengeneza nadhiri yako na Mungu.
The topic that say, prepare your vows with God.
Tasoma vitabu viwili.
We are going to read two books.
Nyakati, Mambo ya Nyakati
Chronicles
29:31.
26:31
29:31.
or 29:31.
Tutasoma kitabu cha Yona
We are going to read the book of John
1 na 15 hadi 17.
1:15 to 16.
Kwa yule ambaye amepata,
The one who has got,
situheshimu neno la Mungu, tusimame watakatifu.
let us stand to obey the word of God.
Karibu kwa kusimama. Karibu kwa kusoma.
Welcome, our reader.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mlango wa 31.
Ndio.
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Amen.
Amen. Tunaweza kukaa, msome tabakia, tusome usome wa pili.
The second reading,
Yona
Jonah
sura ya kwanza 15 hadi 17.
first.
Yona sura ya kwanza 15 hadi 17 tunaleta usomi.
Amen.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Haleluya. Haleluya.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka dhabihu.
Ndio.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen.
Ile Kiswahili yako hakuna kwenye imesema na wakaweka nadhiri. Pale kwenye lisoma zabihu, angalia mzuri. Na wakaweka nadhiri.
Kuseze. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Yeye yonjwa mloza. Bwatala. Aha. Ingia 7 tusikie mbingu zinaongea nini. Tuinue mikono.
Fanya hivi. Amwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na
Amwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
mpeni Bwana utukufu na
Oh, kama budu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
mpeni Bwana utukufu na
Amina, amina.
amina, amina.
Haleluya. Baba we, amina.
Usifiwe Jehova.
Amina, amina.
Amina, amina,
Yo, amina we. Amina.
usifiwe Jehova.
Makofi. Amina, amina.
Amina, amina, oh amina, usifiwe Jehova.
Haleluya. Amina. Haleluya, amina, amina.
Amina, amina, oh amina, usifiwe Jehova.
Yo, yo. Amina, amina.
Amina,
Pima usikasila koti talabada. Ongeza makofi kwa Bwana. Amina, amina. Amina we.
amina, oh amina, usifiwe Jehova.
Eh. Amina, amina, amina.
Amina, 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 oh amina, usifiwe Jehova.
Hey, hey. Amina we. Ah, eh, amina, amina.
Amina, amina, we amina, oh amina,
Amina we. Amina, amina. Eh.
usifiwe Jehova.
Tuinue mikono nitoe haleluya moja niingie muneno la Mungu. Benye biko na mawili bayainue, wengine biko hospitali, wewe ungali mzima.
Lift your hands like this.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu kizuri kama kutambua vyenye Mungu alikufanyia na unaweka naziri.
There is nothing better than realizing what God has done and make a vow.
Na hakuna kitu kibaya vyenye Mungu alikufanyia na usitimize naziri.
So there is nothing worse than what God has done without fulfilling your vow.
Kuna kuweka naziri na kuna kutimiza naziri.
There is to make a vow and to fulfill it.
Ndio maana niko ninaomba katika watu wote ambao wameingia hapa na wageni na watoto wa Holy Spirit,
That's why I am requesting all people who are here today,
unifuate kwa makini ili upate kurudi na baraka yako.
follow me carefully so that you may return with your blessing.
Tulisoma kitabu cha Waamuzi, tulikigusia sana katika hii maombi.
We spoke a lot about the book of Judges.
Tukakutana mwanaume anaitwa Yefuta, maneno yake mengi tuliongea, lakini nikaongea maneno matatu makubwa.
We met this man and we spoke a lot about him, but there are 3 points that I talked about.
Na kitu cha kwanza tukasema Yefuta aliongozewa na Roho Mtakatifu katika huduma zake zote.
And the first thing, we say Yefuta was led by the Holy Spirit in his ministry.
Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu
The Bible says, those who are led by the Holy Spirit, they are the sons of God.
hao ni wana wa Mungu. Kama haongozwe na Roho Mtakatifu, kuna vingine vyenye vinakuongoza na hatuwezi kukuzuia.
If you are not led by the Holy Spirit, there are other things that lead you. We can't prevent you.
Lakini wanaoongozwa na Roho wa Mungu wana karakta zao,
But those who are led by the Holy Spirit, they have their characters.
bana namuna banatembea, bana namuna banaishi, bana namuna banaongeaka na Mungu.
They have their own way of moving. They have their own way of living. They have their own way of talking.
Na kutakia asubuhi ya leo, kosa vingine vyote, lakini usikose kuongozewa na Roho Mtakatifu.
I wish you this morning, I miss all things, but don't miss to be led by the Holy Spirit.
Mwimbaji akaimba mzuri, kama Roho wa Bwana akishuka nitaimba kama Daudi.
I singer sang very well.
Kama Roho wa Bwana akishuka nitaimba kama Daudi.
If the Holy Spirit.
Nitaimba, nitaimba, nitaimba kama Daudi.
Imba kama Daudi,
Nitaimba, nitaimba, nitaimba kama Daudi.
taimba, nitaimba we, taimba Daudi.
Jambo la pili tuliongea.
The second point we talked about.
Inua mikono niliongea.
Lift your hands so that I may talk about it.
Mtu mmoja pigie Mungu makofi.
Somebody may clap for the Lord.
Jua kutafakari vyenye Mungu alimtendea.
Jephthah knew how to meditate on what God did.
Kwa Kifaransa walituambia kwamba ni meditation.
In French, they told us God meditation.
Ukigonjwa ugonjwa wa kukosa kutafakari vyenye Mungu alikufanyia,
If you suffer the suffering of not meditating on what God did,
utakuwa umejikokotea wewe mwenyewe mablokaje, kwa sababu haukamate grandeur ya Mungu kuvenye alikufanyia.
you will be pulling yourself a blockage because you don't realize the greatness of God.
Nani mwenye iko hapa mwenye Mungu akufanyia kitu?
Who is here and God did nothing to him?
Nani mwenye iko na miaka yenye iko nayo hana vyenye Mungu alimfanyia?
Who is at the age of his that God didn't do anything?
Me hatupishane masomo na hatupishane bunene, me tunapishana kwa kutekeleza vyenye Mungu alitufanyia.
We are not different from education level, but we are different from realizing what God did to us.
Usigonjwe bugonjwa
Don't suffer this suffering
ya kukosa kutafakari vyenye Mungu alikufanyia.
of not meditating on what God did.
Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Donitani
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
maneno ibadilishe
Hata abifanye,
Even if he doesn't do, even if he doesn't,
hata abifanye, ni hatutakosa kutafakari venye alifanya.
we shall meditate on what he has done.
Na mtu mwenye anatafakari ana vitu viwili.
A person who meditates has two things.
Kitu cha kwanza, mawazo yake yanawazaka mzuri.
The first one, his thoughts thinks well.
Kitu cha pili, anajuaka kwenye litokaka na kwenye iko kwa leo haiko nguvu zake.
Second point, he knew where he comes from and where he is today. It is not by his strength.
Kuna mwenye alivifanyaka.
There is one who did.
Mwenye anaamini kama ni Mungu alivifanyaka, arushe makofi na kelele za ajabu.
If it's God who did that, clap and shout for him.
7. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa.
nina wewe sitaogopa kamwe, Mungu wangu wanishika
Mungu wangu we, wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka,
wanibeba mgongoni,
waweza we.
waweza tu la uzima ibadilishe yote,
Yisha data rurema banzala kosika kotala bana, waweza tu maneno.
waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote,
Tupiga makofi kidogo. Waweza tu maneno,
waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote,
waweza tu maneno.
waweza tu maneno la uzima nibadilishe.
Inua, sema hey.
Lift. Hey.
Akatafakari
He meditated
kisi walimtupaka,
how they rejected him.
akasema hapachelewi mtu hapa,
He said, no one is going to delay here.
chelewa mwingine.
I delay in other things.
Chelewa mwingine.
Delay in other things.
Usichelewe kuwaza venye Mungu alikufanyia.
But don't delay in thinking of what God has done.
Usikamate venye watu walikufanyiaka.
Don't take what people do to you.
Watu biko na kwenye wanaishiaka.
People have their limit.
Me Mungu alianzaka na wewe ungali tumboni mwa mama yako, na mpaka leo iko na avance na wewe.
But God started with you when you were still in your mother's womb. Until today is moving with you.
Fanya hivi, sema hey, Yefta katafakari,
Do like this. Hey, Jephthah, they meditated.
bali nitupaka mie sikukutupaka Mungu, na wewe haukunitupaka.
They rejected me. I didn't reject anyone. And you didn't reject me.
Na kutangazia asubuhi ya leo penye ulishapitia amo, acha kuviangalia, kamata kutafakari venye Mungu alikufanyia.
But I am announcing this morning, whatever you are passing through, don't look at them and start meditating on what God did.
Hata usiyafanye,
Adonita
hata usiyafanye.
Adonita
Naelewa, naelewa,
Kwenye uvuli wa mauti
nina wewe,
sitaogopa kamwe,
Kongelele tata. Kardaliza la forme. Metation de banda. Ikango ya sikasio. Inua mikono. Shangilia kwa makofi. Amezaliwa kwa mama kahaba.
He was born from a prostitute.
Hata alizaliwa kwa kahaba.
Although he was born from a prostitute, God didn't reject him.
Lakini Mungu hakumtupaka. Naelewa
Uli wa mauti
Mungu wangu alikushika mkono mpaka saa hii. Inua mikono yako.
Lift your hands.
Mtu mmoja sema ye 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 ye.
Yeah.
Sema hey.
Hey.
Uko mrefu hakuna shida.
You are tall, no problem.
Uko kibonge hakuna shida.
You are fat, no problem.
Niko mweusi hakuna shida.
I am a black, no problem.
Nilisomaka hakuna shida.
I am educated, no problem.
Haukusomaka hakuna shida.
You are not educated, no problem.
Mesikia shida ni kutokujua kutafakari
Now listen to the problem. Without meditating what the Lord has done.
vyenye Mungu alikufanyia. Nani mwenye ana vyenye Mungu alimfanyia simame apige kelele?
Who has what the Lord has done, stand and shout for him.
Shangilia kwa yale Bwana amekutendea.
Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli nina wewe
Uli wa mauti sitaogopa kamwe.
Mungu wangu.
Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba
Nama inua, halalalala, sema ye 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 ye, sema Yesu.
Lift your hand. Yes.
Kanga mambo hoinga hitasi la kosi.
Gola tangua kelosekela
Jambo la tatu, fanya hivi. Jambo la tatu, akasema mwanaume ageukake, anageukaka mkitanda.
Do like this. The third point. A man turns on the bed.
Mubenye aliongea geukia voice mulisi uliongea kaye mwa hii mwaka Mungu linilinda.
Turn to your neighbor and say, what did you speak in this year?
Waweza tu maneno,
zima nibadilishe,
waweza tu maneno,
waweza tu maneno la uzima nibadilishe,
waweza tu maneno.
waweza tu maneno la uzima.
Inua mikono yako, sema Yesu
Lift your hand. Yes.
Yes,
umenilinda.
You have protected me.
unanilinda vyenye
Kuna vyenye nilisemaka.
There is what I said.
nilisema
Geukia voisin, mwambie harakisha utimize naziri.
Turn to your neighbor. You have to fulfill your vow.
Panga mambo. Inua mikono yako, sema haleluya, sema ye ye ye.
Hallelujah.
Kangola, kangola, kangola. Keleleleleleleka.
Hakuna kitu kizuri kama kutokugeuka
There is nothing better than not turning
kubyenye uliongeaka.
to what you said.
Akasema Yefta, wakati niliona venye ulinitendea, hapasinzia mtu hapa.
He said, Jephthah, when I saw what you did to me, nobody could hesitate.
Na kuu ya Mungu kenye kitatokea malangoni nitakutolea.
And God, what will happen, I will offer it to you.
Bakiroho banakuwa kama kiroho.
Spiritually, they were spiritual people.
Fanya hivi, Mungu akupanue.
Do like this. May God expand you.
Yes, sir.
Inua, sema hey!
Hey!
Kadiri unafanya vile, Mungu apasue njia kwenye kuko njia.
The more you do that, may God open the way where there is no way.
Pasua!
Naelewa maji na moto
Moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina
nina wewe, sitaogopa kama Mungu wangu.
wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Ina mashaka. Waweza, waweza,
Waweza tu maneno la uzima, nibadilishe yote.
waweza, waweza, waweza.
Waweza tu maneno la uzima, nibadilishe yote.
Kaka, kaka. Waweza, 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 waweza.
Waweza tu maneno la uzima, nibadilishe.
Piga makofi.
Waweza, waweza.
Waweza tu maneno la uzima, nibadilishe yote.
Sema, hey!
Oh.
Nana nachomoka. Nana nachomoka. Nana nachomoka. Kangula mambo. Sikiliza vyenye uliongeaka. Inua mikono yako.
What you
Sikukuwaka na weye.
I was not But your heart is witness.
Me roho yako ni temwe. Mawazo yako ni temwe.
Your thoughts are witness.
Maisha yako ni temwe.
Your life is witness.
Mwenye iko na venye Mungu alimfanyiaka akaongea, simama mpige haleluya mbili. Ikalele sake.
Tela bila ostakata.
Angima mangala.
Mangulu atela kela kosila Kolua tela mela kotila sekea.
Ikangala sakango yo.
Mekol.
Nani mwenye akuongeaka?
No, who didn't speak?
Mungu kinitosha maibi.
If you take me out of this
Mangoeta.
Kinywa.
month,
Mnyarwanda alimba mzuri.
you thank very well.
Akaimba hivi.
He said,
Ururimi, ururimi.
Imi.
Ururimi na kandu gatoya.
Nakandu gatoya nyamara magambo yarwo arakome kuruta mabuye.
Nyamara magambo yarwo arakomeye kurusha amabuye. Kubw'ururimi tubona umugisha, kubw'ururimi tubona umuvumo.
Kubw'ururimi duhabwa umugisha, ururimi rinda neza ururimi rwawe
Rinda neza ururimi rwawe, ubwo niko ruzagutsinya.
go ruzagutunga.
Sikia nikupa kitu hapa.
let me give you something here.
Kafie kake kakatokea.
His daughter appeared.
Kenye uliongeaka,
What you spoke.
acha kukificha.
Don't hide it.
Kenye uliongeaka, Mungu kifanya hivi
What you spoke. God, if you do this,
na mimi nitafanya hivi.
I will also do this.
Kenye uliongeaka,
What you spoke,
Yolotas kota
kinywa chako,
your mouth.
lo
kenye uliongeaka,
What you spoke.
bongila kolale soke
kanganga. Biblia inasema akavunjika miguu,
The Bible says, the legs were shaken.
akasema ona kinywa.
He didn't say, see the man.
Nilikuwa nawaza ng'ombe ndio itatokea,
I thought it's the cow that would come.
nilikuwa nawaza ni mbuzi atakuya.
I thought it's the God that would come.
Ona sasa kadete wangu,
Now see, my young daughter, what you spoke,
kenye uliongeaka, kenye uliongeaka,
what you spoke,
ila telas
kenye muliongeaka,
what you spoke,
terangulua ita be
kenye muliongeaka.
what you spoke,
Tekisita labanda.
ila te
Kenye uliongeaka na mke wako,
what you spoke with your wife,
timiza naziri na Mungu.
fulfill the vow with God.
Sikia dada mwenye alimeza vya mbinguni.
I see the sister who had heavenly things.
Bangekuwa bakwetu ba mwaima siku.
If they were today's girls,
Anasema mzee, acha bukaramusi wa bibogobogo.
they could say,
Acha bukaramusi wa bibogobogo.
even if we are from that side of Bokoboko, you are the one who spoke.
Wewe ndio uliongeaka. Lakini katoto ka Yefta kasema, papa nipatie tu miezi kidogo niende ni sifu na wenzetu ni furaha.
But the daughter of Esther, give me some time so that I go and praise
Alafu kenye uliongea ukitimiza.
ndio kabisa
and what you spoke, fulfill it.
Tulisoma maneno ya Mungu.
We read the word of God.
Inua mikono yako.
Lift your hand.
Chapia Mungu makofi. Kadiri ya kuongea,
The way of talking, what you spoke, he fulfilled it.
kenye aliongeaka akakitimiza. Kuongea ni kimoja na kutimiza ni kingine.
To speak is one, and to fulfill it another one.
Nani mwenye kuongea?
Who hasn't spoken?
kabisa.
Nani utakaganula? Nani akuongea?
Who didn't speak?
Ni timiza
Wamweto wangangele na mikochi ya luwaya shieta shamonine wangangola mumikango gena chili na Yesu
amikochi ya luwaya chieta shamonine wangangula mikango changangola mikango gena e gena changangola mikango
gena gena chele na tata changangola iyelela e
aha ai ta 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 changangola mikango gena iyo yo gena gena o changangola mikango aha
gena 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 changangola mumikango gena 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 e changangola mumikango e
gena chili na tata
Kwanza pale tusipoteze vitu hapo. Fanya hivi. Kadiri unapanua, Mungu afungue vitu vyote.
Ila sipikia elotis mela
Vitu viwili vya Yefta.
Two things of Jephthah.
Akarudisha heshima ya Israeli.
He brought the honor of Israel.
Jambo la pili, jina lake likapanda ngazi.
The second one, his name was lifted.
Heshima haikuja kwa maneno maneno.
Honor doesn't come through it.
Heshima inakuja kwa kutravailler kazi.
Honor comes by working.
bela sa kutila
Tuwe wa kuongea kidogo, na tutumike sana.
We have to speak less and do more.
Ongea kidogo, tumika sana sana sana.
Speak less, work more. More. More.
kila sepe mela tikia.
Nasikia haleluya mbili zitakupatia kitu hapo. Inua nizitoe. Sema haleluya.
Hey!
Sema haleluya. Sema ya ya ya.
Hallelujah! Hey! Oh! Kamangola mekango.
Ngena chele na Yesu.
Tangangola
Ngena.
Oh! Tangangola Gena chili na tata.
Ngena.
Tangangola
Ngena.
Gena oh! Tangangola
Nani ataleta heshima kwenu?
Who will bring honor to your family?
Nani ataleta heshima kwa kanisa yenu?
Who will bring honor to your church?
Nani ataleta heshima kwa familia yenu?
Who will bring honor?
Nani?
Who?
Nani?
Who will bring honor?
Isipokuwa wewe.
If it is not you.
Nikalakasi kila kongolo milili ngala sao matateli city pas.
Lima. Ndio.
Trafenima. Acha kutembea tembea na dunia.
Nani? Nani
Don't move the world.
Dunia ikinibeba,
itanipeleka pabaya? Yesu nibebe.
marafiki,
Marafiki wakinibeba watanipeleka kuzimu. Yesu nibebe.
Yesu ni bebe,
Yesu nibebe,
Yesu
ni bebe, Yesu ni bebe, Baba ni bebe, nibebe salama.
nibebe.
Bebe, ni bebe, ni bebe, Yesu ni bebe, ni bebe,
Inua, sema ya ya ya. Salimia watu wawili, salimia watu wawili, salimia na unasimama, salimia unasimama, umwambie venye uliongeaka. Dunia ikinipita itanipeleka, marafiki, piga makofi.
watanipeleka pabaya.
Yesu nibebe.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, nibembeleze, ni bebe, ni bebe, ni bebe.
Sema ya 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 ya. Sema ya.
Yeah.
Anga, gonga, Isa.
Ima ilotita sikile bando elo sepekialo milata
Nani ndugu yenu alikukubeba? Nani mwenye alikulindaka we?
Who protected you?
koroba elo sapeke
Nani mwenye alikuwezesha ukasinzia ukaamuka?
Who woke you up?
Kwa nini mgonjwa kuto kutekeleza?
Why the sickness without meditating?
kila me halele dikis melate rabes
Ila sitake promasi flumarigani. Silanga yasi. Statande sila kolome tata.
obela tise korbila
Shisi forme. Nani alibalaga? Msiwaze venye Mungu alitufanyia.
Why don't you think of what God did?
Pamoja ampatake chakula tena.
Others don't get food again.
Pesa hii inaisha.
They have no money.
Na Mungu iko na kupatia vya kukula.
But God is giving you what to eat.
Kisha unatulia, hautekeleze kwenye unatoka na kwenye uko.
See, you don't think of where you come from and where you are.
Watoto ya Holy Spirit, mwenye naamini pamoja na mie, kama Mungu alifanya vya ajabu, piga kelele.
Children of Holy Spirit. The person who believes with me that there is God.
Piga kakisiriba kidogo.
yo.
Yisha.
Hallelujah.
Yisha tata.
Yes. Glory to God.
Yisha we.
Hari ubuzima we, hari ubuzima we, hari ubuzima,
Yisha.
hari ubuzima we, hari ubuzima, hari ubuzima.
Yisha. Yisha we.
Ile mateka sekelama, ololo beke sekele.
Yaka yaka. Zamuka tata zamuka.
Mana we, ma.
Yisha yisha. Data we data we. Yaka yaka yaka. Yaka yaka. Angala la sanga. Nigala sanga. Yaka yaka. Yisha yisha. Ay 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 ay.
Imbaraga z'Imana elotara.
Bwana hivi. Bwana. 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 Piga kelele.
Ha!
Piga kelele.
Shout for the Lord.
Piga kelele. Ongeza makofi kwa Mungu.
Add clapping to the Lord.
Hi ha.
Teta.
Ha hi.
Sata pata.
Hi ha ha.
Lelelelele.
Umesoma habari za Hezekia.
We have read about Ezekiel.
Ni maneno 8 niongee mbili tu.
I need two word, eight word, let me speak to.
Fanya hivi. Pigia Mungu makofi niongee.
Clap for the God, Lord for the clap.
Jambo la kwanza,
Glory to God.
The first point.
alipomowaka miungu yenye ilikuwa inatatiza communication na Israeli.
When he destroyed the gods that were disturbing the communication, this 2024,
2024, kama kuko vitu yenye ilikuwa inaendaenda,
if there are things that you went to, take them away.
bomoa. Bomoa.
Take them away.
Bo. Bomoa. Bomoa.
Destroy them.
Bo. Bo. Bomoa.
Wa.
Usiingie mu 2025 na ungali na vitu yenye uko naingia ingia.
Don't enter in 2025 that you still have those things you get in.
Tumpate Hezekia mfamilia yenu.
I get Ezekiel in your family, but God has sent me in 2024.
Me Mungu amenituma mai 2024 usitoke amo na vitu vyenye uko navyo.
Don't get out of it with things that you have.
Jambo la pili kwa Hezekia, inua mikono niliongea.
The second point, to Ezekiel, lift your hands and talk about them.
Shangilia kwa Bwana.
Clap for the Lord.
Aliona akahesabu vyenye Mungu alimfanyia vyote.
He accounted what the Lord did to him.
Akasema hapachelewi mtu hapa kutoa sadaka.
He said no one is going to give offerings here.
Wewe unatoa sadaka kisha unafuatisha maneno.
You offer, then you send it to his word.
Me Hezekia kafeni Mungu tu kisipe pasi.
But Ezekiel,
Tekalate.
Katika kutoa kwake
So in his way of offering,
hakuna maneno alifuatisha sadaka ya kusema sema hivi na hivi.
there are no words that follow the offering. This, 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 and this.
Biblia imeniambia alikuwa tajiri
The Bible told me he was rich
na mpaka akasaidia na guvernema ya Daudi.
until he helped the government of David.
Wewe na familia yenu hauyaisaidia.
You haven't helped your family, but you are there just talking.
Medomo tu. Punguza maneno.
Decrease word.
Hauemelea familia ya watu.
You always talk about other people's family.
Punguza maneno.
Decrease, delete words.
Punguza.
Sorti vitu vimoya vitoke.
You have to whip up some things.
Kabisa.
Salimia voisin. Umwambie tosha vitu.
Solde. Solde vitu.
Remove the things.
Kanga mambo.
Hey! Ki. Ka ke cha.
Yes.
Hezekia. Hezekia.
Hezekia.
Hezekia.
Hezekia.
Hezekia.
Hezekia.
Linganya magambo ge nyumba yawe mukubugafa utagakira.
Nganya magambo nyumba yawe mukugafa utagakira Umwami Hezekia ukabwirwa koko ichanya ali rwaziri alawofa
Uyo alimwamia Hezekia yoka wirwa koko ikyanya. Mungu alipomwangalia
When God looked at him,
akampa pumziko la amani, akapumzika kwenye makaburi ya wana wa Daudi.
he gave him a rest of a rest.
Tafakari,
Meditate
waza kwenye Mungu alikutosha.
where God took you from.
Tengeneza naziri yenye uliongea.
Fix the vow that you spoke.
Yona,
Jonah,
Yona,
Jonah,
Bwana Mungu alimtuma Yona, wende Ninawi ukapanze sauti.
tumayona wende Ninawi ukamwode
Baada ya siku 40 Ninawi.
bada abarubaini Ninawi kaangamia.
Maneno matatu ya Yona. Neno la kwanza,
the first word of Jonah,
alikwepaka Mungu.
he escaped from God.
Unaweza kwepa watu, me Mungu hautamkwepa.
You can escape people, but God, you can never escape him.
Salimia voisin.
Greet your neighbor.
Vyenye uko unafanya batu habayayua, me Mungu anayua.
What you do, people don't know, but God knows.
Sema hey!
Hey,
Jambo la pili la Yona,
the second point of Jonah,
alijua kaongea, akakubali makosa yake.
I knew how to talk. He agreed his mistake.
Njoo kenye kinashindikana.
Whatever that is impossible.
Ukiambia mtu makosa,
If you tell God, someone mistakes,
urakashasa,
Jeshi nizowe
urakamenyera, urakashasa mwa
Utanijua leo.
Bwana,
hauniyui mi
you don't know me.
Nijua.
oibingai
Utanijua.
nana nza mwana na bibogobogo wana
Mie niko kiana wa vibokoboko mie.
makambo za solola keba.
neno nasema
Namaliza.
I finish.
Tambua makosa, chapia Mungu makofi.
Realize your mistake. Clap for God.
Mabaharia wakamuuliza Yona, kwa nini wewe haushituki?
They asked him, Jonah, why are you not worried?
Mungu ametuma mabaharia leo, Roho Mtakatifu
God has sent the storm, the Holy Spirit.
roho
na mimi mchungaji.
kabisa
Mungu ametuma mabaharia leo,
God has sent the storm today.
Roho Mtakatifu na mimi mchungaji, kuja kukuambia hivi, naziri zenye uliongeaka kuja utimize.
The Holy Spirit, as shepherd, to tell you the vow that you spoke, come and fulfill.
kabisa.
Bakamtupa mumai.
They threw him into water.
Kuko kapasite ya mtu
There is a capacity of a human being where it limits.
kwenye inaishiaka benye batakusaidia ni raforo kutoka Mungu.
But people will help you. They have to come from God.
Kumbe Mungu iko na mavuatire za mumai.
God has a cars from the water.
Samaki alikuwa hayamezaka Yona.
The fish couldn't swallow, but that day, it swallowed him.
Me ile siku sikia la kushangaza, estoma ya samaki hauwezi kulala mula uyaoza.
See what is amazing. The stomach of fish, you can't sleep there without being rotten.
Me 3 jours, 3 jours Anakompose Mungu Baba, Mungu Mwana, peti bakia kwanza kule.
3 days. He composed the Trinity.
Mie Mungu niko na weye, na niko na weye, na Roho Mtakatifu niko na weye.
The Holy Spirit, I am with you.
Sikia sasa.
Now listen.
Kama kwa kitu kenye kinakuwa na desordre mkutembea,
And if there is something that has disorder in moving, is fish.
ni samaki. Me ile siku
But that day,
Mungu ashuka kuongoza huko siku uko natembea tembea gisi unataka. Me Mungu ashuke, msimame, msimame.
these days you are moving. Stand up, stand up.
Naelewa.